Naam, karibu tena wapenzi na watazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, basi hapo chini kwa neno subscribe, usiache kubonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu. Na siku zote wanasema timu kubwa ndiyo hufanya makubwa na timu kubwa ndiyo inafanya mambo makubwa na kuweka historia kubwa kwa upande wa michezo. Na leo hii tumekuja na historia mpya ambayo imewekwa na Yanga kwenye upande wa ligi kuu NBC Premier League, ambapo imethibitisha kwamba Yanga ndio imekuwa timu pekee kuweka historia hii. Mimi na wewe tunatamani kujua ni historia ipi imewekwa, lakini nikwambie tu baki na mimi uweze kujua kila kitu leo hii. Na klabu ya Yanga kupitia ukurasa wa TFF wa Tanzania Football Federation umeweza kuweka wazi ni namna gani klabu ya Yanga imeweza kuweka rekodi mpya baada ya kuweza kushinda michezo 9 mfululizo bila ya kupoteza mchezo hata mmoja ndani ya NBC Premier League. Ikumbukwe tu Yanga walikuwa na unbeaten 48, lakini unbeaten 49, lakini Ihefu ndo waliweza kuharibu unbeaten hiyo, na baada ya hapo Yanga wameweza kucheza michezo 9 na michezo yote 9 Yanga wameweza kushinda michezo hiyo na kuweza kuweka rekodi mpya ya Yanga kushinda michezo 9 bila ya kupoteza mchezo hata mmoja. Ikumbukwe tu katika NBC Premier League 22-23 Yanga ndio timu pekee iliyoshinda michezo mingi kuliko timu yoyote katika NBC Premier League, lakini pia Yanga ndio timu pekee mpaka sasa imeweza kushinda michezo 9 mpaka sasa kuelekea NBC Premier League. Hii ni historia ambayo imewekwa na uongozi wa Yanga kupitia benchi lao la ufundi limefurahishwa na kuridhishwa na kuona kwamba TFF inapata thamani ya kuona ubora wa kikosi cha Yanga, lakini pia na kuwapongeza kwa maana sio jambo la kitoto katika NBC Premier League kushinda mechi 9 mfululizo, kwa maana timu nyingi zimecheza, lakini kwa nini imekuwa Yanga? Kwa nini timu nyingine hazijaweza? Profesa Nabi amesema hii inaletwa tu na kujituma kwa kikosi pamoja na benchi la ufundi na uongozi wa Yanga kuweza kufanya investment kubwa ambayo inawamotivate wachezaji kila siku wanapoingia uwanjani kuweza kujitoa na kupambania klabu hiyo kila siku. Nikwambie tu hii ni pongezi kubwa kwa Yanga, kwa maana ikumbukwe tu msimu uliopita hawakuweza kupoteza mchezo hata mmoja, na msimu ulivyoanza bado waliendeleza gurudumu lile lile la kushinda, japokuwa tu Ihefu katika mchezo wa 50 wa unbeaten, Ihefu ndo walikuja kutia doa na mchezo kumalizika kwa 2-1, lakini mpaka hapo wameweza tena kuendeleza tena mchezo wao ule ule wa unbeaten mpaka leo hii. Yanga ni timu ambayo misimu miwili imepoteza mchezo mmoja tu. Just imagine ndani ya NBC Premier League, sio jambo la kitoto. Michezo imepigwa zaidi ya 60, lakini bado wameweza kusimama na kuendelea tena kupambania unbeaten yake. Kwa hiyo TFF imeona ni jambo jema kuwapongeza Yanga hii leo na kuwapatia tuzo ya ambayo inaendelea kuwamotivate wachezaji wa Yanga, lakini pia kuwapa nguvu na morali ya kujiandaa na michezo ya kimataifa. Hapa nikiwa nazungumzia kombe la shirikisho ambapo Yanga wanashiriki michezo hiyo, na kama utafuatilia vizuri utaweza kugundua sio kwamba hiyo michezo 60 ambayo imechezwa mtani hakuwepo, la hasha, mtani alikuwepo, lakini pia kuna michezo ambayo mtani ameweza kupoteza, lakini pia kuna mchezo ambao mtani ameweza kudraw. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba Yanga amekutana na timu vibonde, hapana. Yanga imekutana na timu zote ndani ya NBC Premier League na imeweza kuchakaza zote, imeweza kufunga zote, imeweza kutoa draw na timu zote, lakini mpaka sasa imeendelea kusimama tena na kuonyesha kwamba yeye ndio klabu ambayo inaweka historia kubwa. Wao wanasema klabu kubwa huweka historia kubwa, lakini pia klabu kubwa hufanya uamuzi mkubwa wa kufanya investment kubwa, na mpaka sasa wanaanza kupata matokeo haya. Na tukipita na baadhi ya comment za watu wanakwambia mkipost clear sheet msisahau kuposti na idadi ya mtoboa please. Haya, sasa hapo hii wameonyesha tu namna gani hapo, na nikwambie tu kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, bonyeza neno hilo, utakuwa wa kwanza kila siku kupata video zetu. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika chaneli hii pendo kabisa ya michezo ya Sport Arena, basi nikwambie tu huko sehemu sahihi kabisa. Weka comment yako, weka like yako, share video hizi kadri iwezekanavyo, na sisi tutapita na wewe, comment yako tutaisoma hapa tutaweza kutuma salamu kwa watu ambao utakuwa Umewaweka katika komenti yako hiyo. Ulikuwa nami Ngoswe Brand mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hizi fupi za historia ya Yanga. Kama ni mara ya kwanza, karibu tena. Until next time, bye bye. Sina la ziada mimi.